Kumwona Yesu. Filipo akaenda akamwambia Andrea, kisha Andrea na Filipo wakamwambia Yesu. Naye Yesu akawajibu akasema, saa imefika atukuzwe Mwana wa Adamu. Amin, amini nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Sasa roho yangu imefadhaika, nami nisemaje? Baba, uniokoe katika saa hii. Lakini ni kwa ajili ya hayo nilivyoifikia saa hii. Baba, litukuzwe jina lako. Basi ikaja sauti kutoka mbinguni, nimelitukuza nami nitalitukuza tena. Basi mkutano uliosimama karibu wakasikia, walisema ya kwamba kumekuwa ngurumo. Wengine walisema malaika amesema naye. Yesu akajibu akasema, sauti hiyo haikuwako kwa ajili yangu, bali kwa ajili yenu. Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Nami nikiinuliwa juu ya nchi, nitawavuta wote kwangu. Aliyanena hayo akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Hilo ndilo neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Mhashamu Baba Askofu, waheshimiwa mapadre, masista na ndugu zangu waamini walei, tunaadhimisha Dominika ya tano ya Kwaresma, na katika Dominika hii kama tulivyosikia katika utangulizi, basi ni mwendelezo wa yale yatupasayo katika kushiriki na Bwana wetu Yesu Kristo ambaye yupo katika njia ya mateso na kifo kuelekea ufufuko kwa ajili ya ukombozi wetu. Katika katekisimu tumefundishwa kwa nini Mungu ametuumba. Tumejifunza kwamba sisi tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini tumeumbwa ili tumjue Mungu, tumpende, tumtumikie, tupate kufika kwake mbinguni, tushiriki utukufu wake wa upendo. Hilo ndilo lengo la maisha yetu kama wanadamu. Na Mungu ametuumba kwa sura na mfano wake ili kutuwezesha kweli kulifuata lengo hilo, kulifanyia kazi na Kadhalika kutuwezesha kuwa kweli na shirika naye sasa na kikamilifu katika mwisho wa maisha yetu. Lakini tunapokuja kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kuzaliwa kwake duniani kumekuwa ni kuzaliwa mara ya pili, kwa kuwa yeye tayari ni mwana wa Baba wa milele. Yeye amekuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele, kwa maneno yake mwenyewe. Na ili tuupate huo uzima katika ukamilifu wake, amekuja ili ateseke kwa ajili yetu, afe msalabani kwa ajili yetu, na afufuke kwa ajili yetu, kutuanzishia maisha mapya, mwenendo mpya katika agano jipya na la milele. Na hili limetabiriwa na manabii wengi, lakini kwa leo tumesikia akisema hivyo Nabii Yeremia, siku zitakazokuja za ukaribu kabisa wa watu na Mungu wao, sio katika mwenendo ule wa kama Agano la Kale, siku ambazo watu hawatahitaji hata kufundishwa juu ya mapenzi ya Mungu, kwa sababu tayari watakuwa na ukaribu na Mungu nafsini mwao. Sasa hilo alilolisema Nabii Yeremia linatimia kwa kweli kwa nafasi ya kwanza katika nafsi ya Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe, ambaye katika kutimiza jukumu lililo mbele ya maisha yake, kumtukuza Baba, kulitukuza jina lake kwa njia ya kuwakomboa watu, kuwapa maarifa, hilo neno la Mungu alilolihubiri huku na kule, lakini kama ishara ya mamlaka alionayo katika kufundisha, bila yeye kufundishwa, amefanya ishara nyingi za kuponya watu, hata kufufua watu, ili watu waone uzito wa kile anachokileta. Basi zaidi ya kutujaza hilo neno lake ili tuweze hatimaye kuwa wapya, neno lenye mamlaka ya kiuumbaji yenye uwezo wa kuponya nafsi, kuirudisha katika hadhi ile ambayo Mungu alikusudia alipomuumba mwanadamu wa kwanza. Basi analitoa kwa mamlaka hayo, kwa uwezo huo, ili watu wawe wapya, ili katika ufahamu huo, katika imani hiyo, katika mapendo yanayochipuka kutokana na neno hilo mioyoni mwa hawa watu, wazaliwe mara ya pili kwa ubatizo, wawe viumbe wapya, wawe watu wa Agano Jipya kama utabiri wa Nabii Yeremia unavyosema. Na kisha hapo alikamilishe kwa damu yake, damu ya Agano Jipya na la milele, ambayo si tu kwa nafasi ya leo, lakini tutakuja kusikia baadaye hata katika karamu ya mwisho anaongea habari ya kumwaga damu yake wakati bado hajaingia katika mateso, kwamba, na hili tunalirudia sisi mara kwa mara, hatuwezi kuadhimisha neno la Mungu na Ekaristi Takatifu katika adhimisho la misa takatifu bila kuyarudia tena hayo maneno yake: twaeni mle, huu ni mwili wangu; twaeni mnywe, hii ni damu yangu, damu ya Agano Jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Tena fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Sasa ni ngumu kidogo kuelewa Unabii huu wa Nabii Yeremia kusema kwamba zinakuja nyakati za agano ambalo Agano Jipya watu hawatahitaji kufundishwa kwa sababu watayajua mapenzi ya Mungu nafsini mwao. Tunaweza tu tukalielewa hili katika ubatizo wa watu wazima, ubatizo wa watu wazima ambao hupitia mafundisho ya muda wa kutosha, hata miaka 3 mara nyingine, na katika mwaka ule ambao wanategemea kujiongea ubatizo wenyewe kwa kumwagiwa maji, basi kutakuwa na hatua kadha wa kadha za kuwafikisha katika kisima chenyewe cha ubatizo, ikiwa ni pamoja na matakaso, kuteuliwa kwao na kadhalika, kiasi kwamba wanapobatizwa sio kama tunavyowabatiza watoto wadogo ambao tutahitaji baadaye kuwapa mafundisho washiriki waweze kuandaliwa kushiriki komunio ya kwanza na baadaye kuandaa kwa kipaimara. Hawa wanapata vyote, kwamba kanisa lijiridhishe kuna ukomavu wa kimsingi wa kimafundisho kwao na waweze kuenenda bila kujihojihoji. Hapa Mungu yupo, hapa Mungu ninaweza kumwita, kwamba wametosha katika kuandaliwa kwao. Yesu katika Injili anasema kwamba kuna uhitaji yule anayenifuata awepo popote nilipo mimi, awepo popote nilipo mimi, na kwamba mtu akinifuata Baba atamheshimu. Kuwa popote alipo Bwana wetu Yesu Kristo kunaweza tu kutimia pia katika kupokea kikamilifu mafundisho haya ya Agano Jipya katika sakramenti zake. Tunaye Yesu katika ubatizo kwa namna ya pekee sana. Tunaye Yesu katika Ekaristi Takatifu. Tunaye Yesu katika neno lake. Tunaye Yesu katika kumpokea Roho wake, Roho Mtakatifu wa hekima, wa maarifa, wa nguvu, Roho wa faraja. Tunakuwa na Yesu kwa njia hizo mbalimbali. Lakini kwa hekima hiyo tupatayo kwa huyu Roho, tukiwa tumekomaa vizuri Kikristo, tunapaswa kujua mahali alipo katika mazingira na nyakati. Tunamfuata katika kipindi hiki cha toba, kipindi cha Kwaresma. Tunatubu sio tu kwa makosa yetu, lakini kusali pia kwa ajili ya makosa ya ndugu zetu, ili Mungu atunusuru. Tunafanya matendo ya huruma kutokana na yale tunayojinyima, tukijua kwamba Yesu yupo katika sala, katika kutubu kwetu anatushika mkono, lakini pia katika hayo matendo ya huruma, basi tunakuwa pamoja na yeye ambaye pia husema, njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Lakini jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Tunaweza kuwa naye katika mapito hayo yote. Wapendwa katika Kristo, basi katika maandalizi yetu tukiendelea kushiriki naye Bwana wetu Yesu Kristo katika mateso yake katika kipindi hiki cha Kwaresma, basi tumwombe sana Mungu neema ya toba inayotutakasa na kutufanya wapya, kurudia cheo chetu cha ubatizo. Tuwaombee wale wanaojiandaa kubatizwa Pasaka hii, ili kweli wazaliwe upya, wawe wana wapya katika Agano Jipya, na kwamba kwa ubatizo, Ekaristi na kipaimara wanavyopata katika kubatizwa kwao, Waenende kweli kadiri ya utabiri wa nabii Yeremia, wayajue mapenzi ya Mungu moyoni, akilini, na wayatekeleze kwa wepesi wa moyo. Hii ndiyo sala yetu kwa ajili yao, tukitamani na sisi lakini kufanya bidii kila wakati kuwa na mwenendo kama huo, tukijua pia kwa ubatizo sote tumefanywa wana wapya wa agano jipya na la milele. Tuwaombee vijana wetu ambao kisha kubatizwa katika utoto uchanga bado wanahitaji kukamilisha ubatizo wao kwa mafundisho, kwamba wayapokee vyema mafundisho hayo katika hatua ya kushiriki Ekaristi Takatifu na hatimaye katika hatua ya kupokea sakramenti ya kipaimara, hivi kwamba kukamilishwa katika hizo hatua tatu kuwape mwenendo ule ambao unaendana na utabiri wa nabii Yeremia, watu walio na Mungu moyoni mwao, wasiojiuliza uliza katika mazingira haya, katika nyakati hizi, Kristo kweli yupo, bali wanaoona kwa jicho la moyoni, jicho la rohoni. Wapendwa katika Kristo, tuendelee kumshukuru Mungu kwa jinsi anavyotutendea mema mengi katika kanisa letu, katika parokia yetu, katika familia zetu, katika ndoa zetu, hivi kwamba katika mapito yetu yote tuwe na utambuzi Basi tuchochee utambuzi huo kuelekea ukamilifu, hivi kwamba katika mahusiano mke mume, Mungu kweli awe kati yao. Anasema walipo wawili watatu wamekaa kwa jina langu, mimi nipo hapo kati yao. Katika mahusiano mzazi na mtoto, kweli Mungu awe kati yao ili kuyakamilisha mahusiano yetu. Huko ndiko kumtukuza Mungu na kulitukuza jina la Mungu. Yesu alipokuwa anasali sasa, wanapomwelekea Wayunani, anaona imefika saa yake ya utukufu, kwa sababu habari njema imeenea mpaka nje ya mipaka ya Yerusalemu, mpaka kwa watu wa mataifa. Anajua hii ni ishara sasa ya kukamilisha kazi yangu ya kumtukuza Baba kwa njia ya mateso na kifo. Na inasikika sauti ya Baba kusema, nimelitukuza na nitalitukuza, kwamba Baba amelitukuza jina lake kwa kazi iliyokwisha kuifanya Yesu ya maandalizi yote ya watu, lakini pia akaendelea kulitukuza katika njia yake ya mateso, kifo na ufufuko. Basi tuendelee pia kweli kumwomba Mungu kwa ajili ya kanisa letu kama merikebu inayotubeba katika kuyatimiza hayo mapenzi ya Mungu kwa namna ya wana wa agano. Tufanye kweli hivyo, kanisa lidumu kuwa chombo cha kumtukuza Mungu likiwa na Kristo kama kichwa chake. Tuwaombee pia wachungaji wetu wawe daima na ari, nguvu, moyo, maarifa, waweze kushinda viunzi vyote vinavyowakusudia kuwarudisha nyuma katika kufanya kazi ile, wakiendeleza